Inabidi ufahamu kwamba kuna nchi tano duniani ambazo unalipwa pesa nono ili uzae watoto wengi. Nchi ya kwanza katika orodha hii ni nchi ya Urusi. Katika nchi hii kuna tuzo maalum ambayo inaendana na vitu vya thamani pamoja na pesa. Tuzo hiyo hutolewa kama motisha kwa mama yeyote ambaye ana watoto kuanzia 10 na kuendelea. Jambo hili ni kuhimiza watu kuzaliana zaidi, ukizingatia kwamba katika nchi hii kuna ongezeko kubwa la upungufu wa watu. Na tuzo hii ilihamasishwa na Rais Putin mwenyewe ambaye alichukua hatua hiyo wakati jeshi lake likiwa vitani nchini Ukraine baada ya nchi hizo kuingia katika mgogoro wa vita. Inadaiwa kwamba wanajeshi 15,000 wa Urusi wameuawa hadi sasa katika vita ya Ukraine na wengine takriban 45,000 wamejeruhiwa. Kwa hiyo inawezekana tuzo hiyo ni kufidia raia ambao wamepotea wakiwa vitani. Mbali na Urusi, kuna nchi zingine 4 duniani ambazo zinahimiza familia kuwa na watoto wengi, ambazo baadhi yao huwaahidi wazazi pesa na malezi ya watoto. Nchi nyingine ambayo unalipwa ili uzae watoto wengi ni nchi ya Finland. Nchi ya Finland ni moja ya nchi za Ulaya zenye idadi ndogo zaidi ya watoto wachanga. Inalipa pesa za ziada kwa watu ili kupata watoto. Tangu mwaka 2013, kila mtoto anayezaliwa katika mji wa Lastjärvi amepewa paundi 10,000 kupitia mama yake. Paundi 10,000 kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 35 mama analipwa kwa kuzaa mtoto. Nchi ya tatu ambayo unalipwa ili uzae mtoto inaitwa Estonia. Estonia, nchi nyingine ambayo ipo katika bara la Ulaya, kwa muda sasa imekuwa ikitumia pesa kuongeza idadi ya watoto wanaozaliwa, na serikali inafurahia hasa familia zenye watoto wengi zaidi. Familia ya Kiestonia yenye watoto watatu hulipwa paundi 520 kwa mwezi, jambo ambalo huwatia moyo watu kupambana kupata watoto wengi zaidi. Huu ni mshahara tosha kabisa, kwa sababu paundi 520 kwa pesa za Kitanzania ni mshahara kabisa wa milioni 1,800,000 unalipwa kila mwezi kwa sababu tu una watoto watatu na kuendelea. Kwa kufanya hivi basi, nchi hii imeweza kuongeza idadi ya watoto waliozaliwa katika kipindi cha miaka 15 iliyopita. Nchi namba 4 ambayo pia inalipa ili uzae watoto ni nchi ya Japan. Nchini Japani, idadi ya watoto wachanga wanaozaliwa imefikia kiwango cha chini kabisa katika miaka 24 iliyopita. Katika nchi ya Japan, maeneo ambayo watu wana watoto wengi ni maeneo ambayo watu hulipwa pesa za bonus ili kuzaa watoto wengi zaidi. Katika moja ya mji nchini humo unaoitwa Ama, ambayo ni sehemu ya kisiwa Nakanoshima, kila mzazi anayejifungua mtoto wake wa kwanza hulipwa kiasi cha yeni 100 sawasawa na dola 940. Sio hela mbaya, kwa sababu pesa hii ni sawasawa na shilingi milioni 2,500,000 kwa fedha za Kitanzania. Lakini jambo jema zaidi ni kwamba wanapofikia kuwa na watoto wanne hulipwa dola 9400 ambayo ni zaidi ya milioni 25 pesa za Kitanzania. Nchi ya tano katika orodha hii ya nchi ambazo nalipwa ili uzae mtoto ni nchi ya Australia. Gazeti la Money lilisema kwamba Australia ni mojawapo ya nchi zinazojitahidi kuongeza idadi ya watoto wanaozaliwa. Ingawa hakuna kiasi maalum kinachotolewa kwa wazazi wa mtoto mchanga, lakini nchi hii ni miongoni mwa nchi zinazotoa huduma binafsi kwa wazazi ambao wana watoto, ambapo serikali inasaidia kwa mambo mengi kwenye eneo la huduma la kulea watoto. Naomba niachie maoni yako, kama serikali yetu ingeweza kutulipa kwa sababu tuna watoto wengi, unahisi kungekuwa na tatizo la ajira kweli? Asante sana kwa kunisikiliza. Kama umeipenda video hii, tafadhali jiunge na channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Niachie maoni yako sehemu ya comment, like video hii na share na marafiki. Na kutakia wakati mwema na ubaki salama.